In other news, you see this guy over here? Tulikuwa naye jana Kamba Fest akanyoroshwa simu. Ilikuwa iPhone 15,
15 Pro Max.
15 Pro Max. The new one. Na ameniringia, ulikuwa unaniringia when? A week kama 2 weeks ago. Unaniambia, unajua difference ya hii na 14 ni nini?
Mm.
Back, uliniambia titanium something.
Yeah, the titanium.
Yeah.
Mm.
So it was so smooth. It happened when you're coming off stage and I just performed because he was with me on stage. Coming downstairs, someone said hi and then akasema hello, imeenda. So I'm asking if you have footage of me getting off stage. Uliturecord tu tukishuka off stage hivi nini, nitumie hapa kwa DM. Ndakupatia kitu. Nataka tu kuona that guy was so, so smooth. I really want to see. I really want to see. So tukishuka tu stage, not when I'm on stage, tukishuka stage. Hiyo time back at that time nilikuwa na exit. Kama kuna hiyo footage nitumie tuone simu ya msee ndani mwenye ali. Oh, na by the way, kama ni wewe ulikuwa umenyorosha na wewe ni fan wangu, umenyorosha bro. Yeah. So ni DM au DM Omosh niambie tu, bro, ilikuwa mambo ya kazi lakini ni sawa, ndio hii nipatie kitu kidogo tusonge nayo, because I understand ulikuwa wera but umenyorosha bro and we have some very serious footages on that phone. Yeah. Na pia itakusaidia juu italokiwa. Eh, hata ishalokiwa, si ndio?
Yeah.
Yeah. So haitakusaidia. So kuliko wewe utupe iPhone 15 mpya mazee, usiuze parts na iko na very important data.
Hakuna haja auze parts.
Ni DM tu niambie bro ni aje chini ya maji. Me am a man of my word, I keep my word. I'll not do anything about it. We'll see the phone, takununulia chai yako ama lunch yako tuendelee. Ama kama umejua msee mwenye alipita nayo. Ni kala gani?
Titanium.
Hiyo ni kala.
Mm.
Oh. Yeah, titanium. Hiyo rangi hiyo. Yeah, kitu ni kaa hii wall, something like that.
Ndugu wa Oga Obinna ambaye pia anajulikana sana kama Munez, kumbuke tu aliweza kupoteza simu ya kwake ama iPhone ya kwake katika festival ama Kamba Festival ambao pia walikuwa wameweza kuenda na Oga Obinna. Ukumbuke tu baada tu ya issue nzima ambao pia ina surround Kasolo, ameweza tu kuweza kuingilia katikati na kuweza kusema pia yeye aliweza kupoteza iPhone na pia msanii ambaye pia wana claim aliweza kuchukua simu ya Diana Bahati, pia alikuwa katika hiyo Kamba Festival akisema kwamba ama akiomba tu aweze kurudishiwa simu yake. Kumbuke ni issue ambayo pia imekuwa tukitrend pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu yeye tangia aweze kupoteza simu Munez hajaiweza kupata simu kabisa ama iPhone ya kwake, kwa sababu alikuwa ameweza kusema ataweza kutrack hiyo simu, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kuipata kabisa. Lakini issue nzima ya Diana Marua kuweza kupoteza simu yake na pia watu wengi sana kuweza claim Stephen Kasolo aliweza kuchukua, ni issue ambayo pia imekuwa tu pale katika public na inaendelea tu kuweza kutrend kwa sababu tayari Stephen Kasolo aliweza kurespond kwa Diana Bahati, Oga Obinna pamoja na Demwafacebook akisema tu ya kwamba walimweza kumharibia jina baada tu ya kuweza claim kwamba aliweza kuchukua simu ya Diana Bahati, kitu ambacho pia kimeweza kumfanya tu ndugu ya Oga Obinna kuweza kuingilia katikati na kuweza kusema kwamba pia yeye tu aweze kurudishiwa simu na Stephen Kasolo. Hatuwezi kujua respond ya kwake itakuwa vipi, kwa sababu inaonekana sasa hivi Stephen Kasolo ana respond very harshly kabisa, kwa sababu jana tuliweza kuona tu akitusi baadhi ya wasanii hapa nchini Kenya, ikiwemo Diana Bahati, ikiwemo Oga Obinna Demwafacebook, akiwawarn tu ama akiarusha matusi ambao pia aliweza kuwashangaza watu wengi zaidi. Na ni issue ambao tutakuwa tunafuatilia pale katika social media kuweza kuona itakuwa kuwaje ama itafikia wapi baada tu ya issue nzima ina surround Stephen Kasolo kuweza kupatikana na iPhone ya Diana Marua, na pia tu the same hiyo siku Kamba Festival inasemekana pia Stephen Kasolo alikuwa pale na pia simu ya brother ya ndugu Obinna iPhone iliweza kupotelelea pale na mpaka sasa hivi hajaweza kuipata kabisa, na ni issue ambayo pia hata yeye ameweza claim ya kwamba aweze kurudishiwa. Ameweza tu kuweza kuisema joke, lakini huenda tu labda Stephen Kasolo akaweza kuitake very serious kama tu jinsi ambavyo pia ameweza kutake serious claims ambazo pia ameweza kupatiwa pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu kufikia sasa hakuna msanii yeyote ameweza kurespond kwa Kasolo baada tu ya kuweza kuonekana akiwa mkali hapo jana. Ni issue ambao pia tutakuwa tunakufollow pale katika mitandao za kijamii, tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho pia kitakuwa kina trend kulingana tu na issue nzima ambao pia inamfollow Kasolo na pia tu ndugu Oga Obinna kuweza claim kwamba aweze kurudishiwa simu yake. Pia ukumbuke sina bado story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.